Mgeni rasmi, makofi kwao tafadhali. Tuna appreciate uwepo wako. Asante sana, makofi.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Tanzania imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha miaka 76 ya Umoja wa Mataifa, ambapo Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax amesisitiza kuwa Tanzania itaendelea kudumisha amani na utulivu. Maadhimisho hayo kitaifa yamefanyika jijini Dodoma yakiwa yamebeba kauli mbiu ya kujijenga tena kwa kuweka mifumo bora ya afya, ambapo akiongoza maadhimisho hayo Waziri Dr. Stergomena Lawrence Tax amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na mashirika ya kimataifa. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, fuatana nami basi kutazama makala hii.
Viongozi mbalimbali kutoka serikalini pande zote kutoka Tanzania na Zanzibar, viongozi na wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini, Katibu wa United Nations Associations Bwana Rafael Maeda, wawakilishi wa asasi zisizo za kiserikali, Brigadier General Ali Mzee Kitembe, mwakilishi wa Jeshi la Wananchi Tanzania, viongozi wa dini mliopo hapa nasi leo, vijana na wanafunzi, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Au mlitaka nianze na salamu? Hapana, salamu namwachia mama. Asanteni sana. Kabla ya yote nishukuru pia mimi Wizara ya Ushirikiano na Afrika Mashariki kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi, na nawaletea salamu za Mheshimiwa Liberata Mulamula ambaye ndo coordinator, lakini hakuweza kuwa nanyi leo hapa kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa, hususan ugeni mkubwa tulionao nchini. Lakini serikali ni kubwa, ni moja, kwa hiyo tunashirikiana. Ninafuraha kujumuika nanyi nyote siku hii adhimu ya kuadhimisha miaka 76 toka kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa. Nawashukuru sana nyote kwa kuhudhuria sherehe hii. Ushiriki wenu ni ishara ya kutambua na kuthamini mchango wa Umoja wa Mataifa katika shughuli za kuleta maendeleo na pia kudumisha amani na usalama katika dunia hii. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi cha miaka 76 Umoja wa Mataifa umeweza kujitabanaisha kuwa ni taasisi muhimu sana kimataifa kutokana na mchango wake mkubwa katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kijamii na amani, kama ilivyoelezwa kwa kifupi na mratibu wa Umoja wa Mataifa, UN Resident Coordinator. Kutokana na ukweli huu, kila ifikapo tarehe 24 Oktoba kama leo, nchi wanachama hufanya maadhimisho haya ili kutambua kazi mahususi zinazofanywa na Umoja wa Mataifa. Aidha, nchi wanachama hutumia sherehe hizi kuonyesha mshikamano kwa umoja huu na utayari wa kuendeleza ushirikiano huu. Na hii ndo azma ya sisi kuwa hapa leo. Ninaomba kwa namna ya kipekee niupongeze Umoja wa Mataifa kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kusaidia nchi zinazoendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na changamoto za kiuchumi, kijamii, migogoro mbalimbali, mabadiliko ya tabia nchi, maafa na majanga, ikiwa ni pamoja na milipuko ya magonjwa. Kama mnavyofahamu, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maadhimisho haya ya miaka 76 ya Umoja wa Mataifa yanafanyika chini ya kauli mbiu ya kujijenga tena kwa kuweka mifumo bora ya afya, kama ambavyo imekwisha semwa.
Kauli mbiu hii ni muafaka hasa katika kipindi hiki ambacho dunia nzima inakabiliana na janga la Uviko 19. Mlipuko wa ugonjwa huu umeleta changamoto nyingi sana na kuathiri dunia nzima ikiwa ni pamoja na nchi yetu katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sekta ya afya ambayo mifumo yake bado haijitoshelezi. Janga hili limeendelea kutishia ustawi wa sekta za kijamii na kiuchumi kama vile usalama wa chakula, usalama wa maji, lishe, elimu, biashara, utalii na sekta ya usafirishaji, na hivyo kuathiri mafanikio ya kijamii na kiuchumi tuliotumia nguvu kubwa sana kuyafikia hadi leo. Pamoja na udhabiti wa uchumi wa Tanzania katika kipindi cha mwanzo cha mlipuko wa COVID-19, katika kipindi cha mwanzo, janga hili kwa sasa limedhoofisha uchumi wetu. Kabla ya Uviko 19, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.9 ikilinganishwa na sasa ambapo uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 5.4. Kwa wachumi wanaelewa kabisa tofauti ni kubwa sana. Kuweza kufika tena kuipata hii asilimia 1.5 ambayo tumepoteza itahitaji juhudi za madhubuti. Ili kukabiliana na athari zilizojitokeza na kufufua shughuli za kiuchumi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea na jitihada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutekeleza mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, mpango ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais hapo tarehe 10 Oktoba mwaka huu. Mpango huu utajumuisha sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta ya afya. Naomba nichukue fursa hii kuwahimiza wahusika wote watakaohusika na utekelezaji wa mpango huu kutekeleza mpango huu kwa ufanisi na uwajibikaji wa hali ya juu kama ilivyosisitizwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Aidha, katika kukabiliana na janga la Uviko 19, Tanzania inaendelea kuunga mkono juhudi za ulimwengu kwa kuchukua hatua mbalimbali za kudhibiti janga hili kulingana na miongozo ya Shirika la Afya Duniani. Hii ni eneo jingine ambalo Umoja wa Mataifa umejitanabaisha kuwa ni mdau muhimu sana kwenye kuongoza mapambano dhidi ya changamoto kama hizi ambazo zinavuka mipaka, na tunawapongeza sana. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kila changamoto huja na fursa, lakini pia huja na mafunzo. Hivyo basi tuyatumie mafunzo tuliyopata kutokana na changamoto ya Uviko 19 kwa kuimarisha mifumo yetu ya kupambana na majanga, ikiwa ni pamoja na kuwa na mifumo bora ya afya na kukabiliana na majanga kama haya. Upo umuhimu wa kuendelea na kuendeleza ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kuendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika kuboresha mifumo yetu ya afya ili kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Ubora wa mifumo ya afya unachochea moja kwa moja maendeleo ya wananchi kwa kuhakikisha afya njema na usalama wa kimwili utakaowawezesha kujihusisha na shughuli za uzalishaji kwa ufanisi, ambayo ni kujijenga tena kwa kuweka mifumo bora ya afya, ambayo ni kauli mbiu kama nilivyosema, inaendana kabisa na jitihada za kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za katika sekta ya afya zilizotokana na athari za Uviko 19. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania inaendelea kutumia chanjo kama njia mojawapo ya kukabiliana na janga hili. Pamoja na shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi hizi mahususi, naomba pia nipongeze pia Ofisi ya Umoja wa Mataifa hapa nchini, sio tu kwa mchango wake katika kuhakikisha kuwa Tanzania inapata chanjo za Uviko 19, lakini pia kwa kuchukua hatua za kuagiza chanjo kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wake waliowapo hapa nchini. Napenda kuhakikishia kuwa serikali inathamini sana mchango wenu. Katika hili niwapongeze sana vijana waliotupatia ngonjera kwa ngonjera nzuri kabisa. Na niseme kuwa jitihada ni kweli zinaendeshwa na serikali. Mmemwona Mheshimiwa Rais amezungumza mara nyingi, lakini muelewe kwamba chanjo ni adimu sana dunia nzima. Kwa hiyo fursa tuliyoipata ya kupata chanjo tulizoipata tuitumie kikamilifu. Nilikuwa nasikiliza kwa umakini wakati ngonjera ikiendelea. Yule aliyekuwa akipinga chanjo, miongoni mwa vitu alivyovisema, alisema nimesoma katika mitandao na mitandao imenieleza athari za chanjo. Lakini tukumbuke elimu inaendelea kutolewa na serikali na sisi wenyewe tunaweza kujielimisha kupitia mitandao hiyo hiyo, kwa sababu mitandao inatoa elimu chanya na inatoa elimu hasi. Kwa hiyo tusijikite zaidi kwenye elimu hasi, tujikite pia kwenye elimu chanya inayotolewa kuhusu chanjo ambayo inapatikana pia katika mitandao hiyo hiyo. Kwa hiyo tujielimishe, tuelewe. Ni vizuri kusoma pande zote ukajiridhisha, lakini tuzijikite tu kwenye elimu hasi. Tutumie tena elimu chanya. Kama nilivyosema, kupata chanjo si kitu rahisi. Mimi kabla ya kuja hapa nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Ninajua ni kiasi gani tumehangaika kupata chanjo. Najua ni kiasi gani mpaka sasa hivi tunaendelea kupigania kwamba chanjo ipatikane kwa usawa dunia nzima. Kwa hiyo naomba niwaase tu wananchi kwamba fursa hii tulioipata ya kuwa na chanjo tusipoteze. Chanjo zitakapoisha tutaendelea kutafuta zingine, lakini wakati huo unakuja chanjo imekisha, utakuwa umechelewa. Kwa hiyo tuitumie fursa hii na tuendelee kuzitambua juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nitoe pongezi kwa Shirika la Afya Duniani kwa mpango wake ujulikanao kama Malengo ya Watu Bilioni 3, ambao malengo yake ni kuhakikisha watu bilioni 1 zaidi wanafaidika na ufikiwaji wa huduma za afya ulimwenguni, watu bilioni 1 zaidi wanakingwa vizuri dhidi ya dharura za kiafya, na watu bilioni 1 kufurahia huduma bora za afya. Mpango huu unakwenda sawia na kauli mbiu ya miaka 76 ya Umoja wa Mataifa, na nawapongeza sana. Ili kuchangia katika malengo haya ya watu bilioni 3, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza na inaendelea kuwekeza katika kuimarisha mifumo yake ya kiafya kwa kuongeza idadi ya hospitali na vituo vya afya nchini kote, ambapo ongezeko hili linaenda sanjari na ongezeko la madawa, watumishi ili kuboresha huduma ya afya. Serikali inaendelea pia na jitihada za kujenga na kuimarisha miundombinu ya afya, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi, jambo ambalo litawahakikishia wananchi huduma bora za afya na hivyo kuongeza mchango wao katika ujenzi wa taifa. Ni rai yangu basi kwa wananchi kutumia na kuitunza miundombinu hii ili iweze kudumu kwa muda mrefu na hatimaye kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Vilevile, Tanzania inaendelea kuwekeza katika kujenga uwezo wa kukabiliana na majanga pindi yanapojitokeza kwa kutengeneza mifumo mizuri ya kupambana na dharura za kiafya na kuwekeza zaidi katika kudhibiti magonjwa yanayoambukizwa kama kifua kikuu, malaria, ukimwi.
Na magonjwa yasiyoambukizwa kama alivyosema mwakilishi wa United Nations Association kama kisukari, kansa na shinikizo la damu. Na tumesikia pia kwamba inabidi to prioritize mental health. Serikali imeimarisha pia afya ya mama na mtoto ambapo kumekuwa na mafanikio makubwa hasa katika kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na uzazi kwa mama au kwa mtoto. Serikali imeendelea pia kushughulikia chanjo za magonjwa mbalimbali yanayoweza kuzuilika au kuzuiwa na chanjo. Utoaji wa chanjo umeendelea kubaki juu kwa 90% kwa miaka 7 iliyopita na kupelekea kupunguza sana uwepo wa magonjwa kama polio na pepopunda kwa watoto wachanga tangu mwaka 2012. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kama ilivyonukuliwa pia na mwakilishi wa United Nations Association wakati wa kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kilicho hapo tarehe 23 Septemba mwaka huu, pamoja na mambo mengine, aliainisha mwelekeo wa nchi yetu kwamba diplomasia majumui na kuainisha vipaumbele vya nchi kama ni mojawapo ya vipaumbele. Sote tumekuwa mashahidi wa jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kuimarisha ushiriki wetu kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, kiuchumi, kijamii na katika kukuza usawa wa jinsia. Utekelezaji wa azima hii kwa ujumla utategemea ushirikiano mkubwa uliopo baina ya Tanzania, nchi rafiki na mashirika ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa. Kwa muktadha huo, ni wazi kwamba jitihada jumuishi baina ya wadau wote wa maendeleo ni chachu ya kufanikisha malengo yetu kama nchi, lakini pia na malengo ya dunia ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals. Katika jitihada hizi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kushirikiana na wadau wote katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maendeleo bila kumbagua yoyote kama ilivyo azma ya malengo ya dunia ya maendeleo endelevu. Kwa kuhitimisha, napenda kuwashukuru Ofisi ya Umoja wa Mataifa hapa nchini kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika mikakati ya kulijenga taifa letu. Kama nchi tunathamini ushirikiano huu na tupo tayari kuuendeleza. Pia nawashukuru viongozi wa dini kwa dua walizotuombea asubuhi hii, lakini pia kwa kuendelea kuliombea taifa letu hasa katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupambana na Uviko 19. Mchango wenu ni wa muhimu sana na tunauthamini. Nawashukuru pia waandaaji wa maadhimisho haya kwa kazi nzuri walioifanya na kijana aliyetupatia shairi nzuri kabisa. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, ningependa kuwaomba Watanzania wenzangu kwa pamoja tuendelee kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili tuweze kulijenga taifa letu na kufikia malengo tuliyoyaazimia. Nilipongezwa mwanzo kwamba mimi ni mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa. Nashukuru kwa pongezi hizo, lakini pia tuelewe kwamba Mama Samia ni rais wa kwanza mwanamke wa nchi yetu na tuendelee kumuunga mkono ipasavyo.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kutazama makala hii. Tafadhali endelea kufuatilia tena makala zijazo kupitia hapa Ulinzi Channel. Tufuatilie pia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia waweza kupata taarifa zetu kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz.